Yes, Diamond Platnumz sio mtu wa mchezo mchezo, ameiteka industry ya muziki na sasa Afrika nzima inaongelea lugha moja ya Shuu. Ngoma ya Diamond Platnumz inajulikana kwa jina la Shuu ambayo ameweza kuimba na msanii kutoka South Africa anayejulikana kwa jina la Kayleigh, imeshika namba moja kwenye digital platforms na iko namba moja on trending, na kila mahali sasa nchi zote za Afrika zinaongelea lugha moja na zinazungumza lugha moja ya Shuu. So Diamond Platnumz inaonekana ni msanii fulani ambaye anakubalika zaidi katika Afrika hii katika industry ya muziki, na nchi mbalimbali zimeweza kuappreciate, watu kutoka nchi mbalimbali wameweza kuappreciate kile ambacho Diamond Platnumz anakifanya katika tasnia nzima ya muziki, na wamechukua hii kama ni icon ya muziki wa Bongo Flava na muziki wa Afrika. Wamechukua Diamond Platnumz kama mwakilishi wa Afrika katika tasnia nzima ya muziki. So inaonekana mwamba ameweza kuwapiku hadi kina Davido, hadi kina Burna Boy, hadi kina Wizkid kwa hiki kipindi ambacho wameachia hii ngoma ya Shuu. Upepo umemwendea vizuri Diamond Platnumz kutokana na kile ambacho watu wanasema kuhusu Diamond Platnumz. Unaambiwa ukitaka kujua sifa yako waulize watu wanaokuzunguka. So Diamond Platnumz anapewa sifa kemkem kutoka kila upande, kutoka kila nchi ya Afrika na nje ya Afrika, na watu wameweza kudondosha comments zao katika YouTube na wameweza kuappreciate kile ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya kwenye hii ngoma inayojulikana kwa jina la Shuu. Nikufahamishe tu kwamba hii ngoma ina zaidi ya masaa 18 toka ilipoachiwa, lakini mpaka muda huu imefikisha views zaidi ya 900,000, inaelekea kufika milioni 1, na inaonekana Diamond Platnumz anaweza akafanya kitu kikubwa zaidi kupitia hii ngoma yake inayojulikana kwa jina la Shuu, kutokana na jinsi ambavyo hii ngoma ina amsha amsha nyingi. Ni ngoma fulani ambayo ni ya kuamsha, ni ya kuasha moto, ni ngoma ambayo watoto wakilala basi wanaweza wakaamshwa na kelele za hizi ngoma popote pale ambapo hii ngoma inaweza ikapigwa. So inaonekana jinsi gani Diamond Platnumz ameweza kupania kuchukua nafasi ya kwanza kwenye digital platforms zote na katika trending zote za muziki kuanzia mwezi huu wa saba mpaka mwakani 2024 kama ambavyo yeye mwenyewe ameweza kutangaza, na inaonekana haya maneno yake yanaenda kuwa ya kweli na anaenda kutendea haki huu msimamo wake na anaenda kufanya kweli na si maneno tu. Unaambiwa kuwa kitu chochote katika maisha ukishakipania basi kinaweza kikafanyika na kinaweza kikawa cha kweli. So inaonekana mwamba ametenga fungu la maana, fungu la kutosha kuhusu bajeti yake ya kupromote kazi zake na bajeti yake ya kutengeneza kazi zake mpya na kushoot video. So inaonekana wale wapinzani wake ambao walisema kuwa atawazima na atawafunika wanakwenda kufanya mambo mengine ambayo yanaweza yakaleta competition, na kwa namna moja ama nyingine mziki ni competition, so wako huru kufanya namna yoyote ili waweze kupindua meza na waweze na wao kuwa trending katika digital platforms mbalimbali ili na wao waweze kusikilizwa katika digital platforms mbalimbali. So nikukumbusha, kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News TV, tafadhali bonyeza maandishi meusi yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokupokea taarifa mpya. Bongo News TV, the best.